Zaidi ya watu 15,000 wanarandaranda katika mitaa tofauti hapa jijini Nairobi.
Ukiangalia kama hizi ni base mbili ziko hapa, ni watu more than 2000. Utasema aje hizo base zingine ziko na watu wangapi? So namba ya street kubwa ni mingi, imekuwa watu wamekuwa wengi, na haswa pia watoto wadogo ambao wanafaa kuwa kwa shule.
Hii leo katika eneo la Mlango Kubwa Eastleigh jijini Nairobi, baadhi ya familia hizi zilijumuika kuadhimisha siku ya kimataifa ya familia zinazorandaranda mitaani. Baadhi ya changamoto zinazowakumba ni pamoja na mahala salama pa kulala, lishe bora na elimu kwa watoto.
Mpaka kwa huku sasa tukikaa kama ni pale tunakaa, tunafukuzwa fukuzwa, tunapigwa pigwa na vile mara mingi mpaka usiku mapolisi wanakuja na wanashika watu nini, kuna wakora huko.
Mashirika mbalimbali yalijitokeza kufanikisha siku hii kwa njia tofauti, zikiwemo kutoa chakula, mavazi na kuwazungumzia vijana hawa.
Save a Life, what we do, we work with them. After feeding them, we identify a few that we work with them with the aim of transforming them. And so far we have transformed hundreds as Save a Life.
Kina mama pia walijitolea kupikia familia hizi ili angalau wajihisi kuwa jamii inawajali.
Nikiona mtoto akiteseka naona si vizuri. Hata nikiwa kwa nyumba yangu ninalala vizuri na nakula chakula na nalala na shiba.
Serikali ya kaunti ya Nairobi ikiahidi kutafutia familia hizi mahali salama pa kuishi.
We need counseling centers for these young boys.
Katika siku hii ya watu ama familia za mitaani, washikadau mbalimbali wamekuja pamoja kuhakikisha kwamba familia hizi angalau zinapata chakula cha kutia mdomoni na matumaini ya kuiona siku nyingine. Robi Omondi, K24, Nairobi.